Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, mtu mmoja aliyefahamika kwa jina moja tu la Muhidini, mkazi wa Mwembetanga visiwani Zanzibar, amejitupa kutokea ghorofa 6, tukio ambalo limetokea Michenzani block namba 8 visiwani Zanzibar. AyoTV pamoja na millardayo.com imezungumza na mashuhuda wa tukio hilo na hapa wanatueleza. Ripoti za AyoTV, mimi naitwa Said TZA, ripota AyoTV Zanzibar.
Naitwa Sabiri Mohamed Ahmed, mkazi wa Mwembetanga. Nilikuwa nikipita sehemu ya Michenzani katika mizunguko yangu ya kawaida ya kimaisha, nikamkuta mtu kadondoka chini na watu wengi wamemzongea. Baada ya kuuliza ni nani huyu, sijaweza kuambiwa, isipokuwa baadhi ya watu nilijua, akaniambia hebu muangalie, naweza kuwa unamjua. Ni baada ya kumwangalia vizuri nikafahamu kuwa ni ndugu yangu wa mtaani, jina lake Muhidini. Ndio nikamsaidia, nikaja ambalesi, nikamwingiza kwenye ambalesi, tukampeleka katika hospitali Mnazi Mmoja ili kuweza kupata tiba. Watoe msaada, wakimwona mtu kwa sababu nimemkuta muda mrefu ule mtu yuko chini na hamna hata mtu mmoja ambaye atasogea kumsaidia. Kwa hiyo watu katika tatizo kama lile, haraka haraka wampe msaada yule mtu ambaye kaumia, hawajui kafikwa na nini, ni binadamu yule.
Mimi jina langu naitwa Juma Hamisi Juma maarufu Mpapaye. Tumekaa hapa tunamaliza shughuli zetu, kufunga hapa, nakaa na vijana wangu nasikia mshindo. Hatujui kama mshindo unatokea ghorofa ngapi wala ya ngapi. Hilo ndilo swala tulilolishuhudia sisi. Lakini sio mkazi hapa, na kwa anatoka Mwembe Tanga.
Naitwa Ramadhani Omar Sheha Mwembetanga. Tukio limetokezea katika ile eneo block namba 8, ngazi ya mwanzo kule block namba 8, lakini huyo mtu kashatoka chini yake na anakaa hapa Mwembetanga. Sasa ndo tupo katika hizo habari za kutafuta sababu nini, hatujajua bado. Sasa mapema mno sana kupata details zake. Ndo kwanza tukio limemalizika na tendo.